Shalom, shalom. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wema na fadhili zake. Tumekuwa na muda kidogo tulikuwa hatufanyi kipindi kutokana na mambo yaliyokuwa hapo mbele yetu, lakini tunaendelea na siku ya leo tutakuwa na ujumbe wa neno la Mungu, na mimi niliyeko mbele yako naitwa Mchungaji Albert Kulwa wa kanisa la Streams of Blessing Church lililopo Ngara, kwa jina lingine inajulikana kama Mito ya Baraka. Nami nikuletee ujumbe wa neno siku ya leo unaosema mamlaka uliopewa na Mungu yaweza kukusaidia. Mamlaka uliopewa, nguvu ya Mungu iliyoachiliwa kwako ina uwezo wa kukusaidia, ina uwezo wa kukusaidia kwa habari ya maisha yako. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Yohana sura ya 15, sura ya 15 na mstari ule wa kwanza. Yesu anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lisilozaa hulisafisha, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu nami ndani yangu. Mstari wa 5, mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Yesu anasisitiza, anasema mtu asipokaa ndani yangu huyo anatupwa nje. Msisitizo wa Yesu hapa alikuwa anamaanisha ya kwamba mwanadamu aliyemwamini Kristo ni lazima aingie ndani yake, halafu na Kristo aingie ndani yake. Maana yake Kristo pamoja na muamini wawe kitu kimoja, kuwepo na ushirika wa moja kwa moja. Hapa anasema mstari ule wa kwanza anatoa mfano Yesu kwa kusema yeye ni mzabibu wa kweli, halafu anasema halafu Baba yangu au Mungu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yake lisilozaa huliondoa. Manake sisi ni matawi, halafu yeye ndiye mzabibu. Kwa hiyo matokeo ya mzabibu, matokeo ya matawi ya mzabibu yanategemea shina la mzabibu. Maana bila shina hakuna matawi. Kwa ili matawi haya yazae watoto, ili haya matawi yazae matunda, ni lazima yawe ndani ya mzabibu. Maandiko anasema kila tawi lisilozaa anasema huliondoa, na lile linalozaa analisafisha. Sasa yale matunda ni yale ni matokeo yanayotokana na mtawi kujiunganisha na shina la mzabibu. Sasa anasema kila tawi, anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu nami ndani kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Maana yake alikuwa anafundisha kwa mfano kwamba tawi ili liweze kuzaa ni lazima liwe ndani ya mzabibu, na linapokuwa ndani ya mzabibu kinachotokea pale ni matunda. Yale matunda yanapokuwa yamedhihirika, Tayari haya matawi yanaanza kuleta faida kwa shina la mzabibu.
Maana kama shina la mzabibu linapokea chakula, linapokea maji, halafu matawi hayapo, maana yake hakuna matunda pale. Kwa hiyo ili tawi lizae matunda ni lazima liwe ndani ya shina. Na faida itakayopatikana ni kwamba matawi ndiyo yatakayozaa matunda, matawi ndiyo yatakayoleta faida, matawi ndiyo yatakayoleta ufahari wa lile shina. Maandiko yanasema kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu, kadhalika nanyi msipokaa ndani ya Yesu, tusipokaa ndani ya Yesu hatuwezi kufanya neno lolote. Anasema peke yenu ninyi hamuwezi kufanya neno lolote, kwa sababu ili muweze kufanya neno lolote ni lazima muwe ndani ya tawi, lazima muwe ndani ya Kristo, lazima muwe ndani ya Yesu. Na Yesu kama mzabibu na sisi ni matawi, ndiye atakayetuwezesha kuzaa matunda, kuleta matokeo chanya kwenye maisha yetu na kwenye jamii iliyotuzunguka. Nataka nizungumze habari ya nguvu hii, kwamba unapokuwa ndani ya Kristo, ile nguvu ya Kristo yenyewe ndio itakayosababisha matunda, ndio itakayosababisha matokeo sahihi kwenye maisha yako. Wewe tuangalie andiko hili katika kitabu cha Waefeso sura ya 3. Maandiko yanasema sura ya 3 na mstari wa 20. Anasema hivi: basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Mwandishi anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Kumbe matokeo ya yale tunayoomba, matokeo ya yale tunayoyahitaji yanapatikana ndani yetu. Anasema kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yenu, Mungu anafanya mambo makubwa kuliko yale mlio yaomba na kuliko yale mnayoyawaza na kuliko yale mnayoyahitaji. Maana nguvu inayokuja kuthibitisha haya matokeo ya matunda kutoka kwa mzabibu, kutoka kwenye matawi yaliyounganishwa na mzabibu, ni ile inayokaa ndani yako, ni ile inayokaa ndani yangu. Ndio maana anasema Mungu anatukuzwa. Anatukuzwa kwa sababu gani? Kwa sababu tunazaa matunda. Na yale matunda yanatokea wapi? Yanatokea kwenye matawi yaliyounganishwa na shina la mizabibu, ambao ndio Kristo mwenyewe. Kristo alijifananisha na mzabibu kwamba yeyote anayekuwa ndani yake, yeyote anayekaa ndani ya Yesu anakuwa na nguvu na mamlaka ya kufanya kile ambacho Yesu anataka akifanye. Maandiko anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Sio ile inayotoka mbinguni, ni ile inayotoka ndani yetu. Ndio maana Yesu akasema peke yenu ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Kwa nini hamuwezi kufanya neno lolote? Kwa sababu mtakuwa nje ya mzabibu, mtakuwa nje ya Yesu, mtakuwa nje ya Mungu. Maanake unapokuwa ndani ya Mungu na Mungu ndani yako, unakuwa na mamlaka ya kufanya hata vile ambavyo haviwezekani kwa jinsi ya kibinadamu, vitawezekana kwa sababu si wewe unayetenda, bali ni nguvu ya yule anayekaa ndani yako na yule anayekuendesha. Kwa hiyo nitoe mfano mbaya. Mtu anapoingiza kilevi ndani yake, anaweza kutekeleza vitu vichafu, si kwa sababu anavitaka, ni kwa sababu ya uwezesho unaotoka katika kile kilevi. Mtu anaweza akatumia vitu vichafu, amvuta bangi, anapovuta bangi, ile nguvu ya bangi inaanza kumwendesha, anaanza kutekeleza vitu vichafu. Sio yeye, ni ile nguvu ya bangi iliyoingia kwenye ufahamu wake inaanza kumwendesha na kumuongoza katika mambo mabaya. Sasa mfano mzuri ni huu: Yesu anapokuwa ndani yako, ni kwamba kinachotokea ni kwamba kama mzabibu na wewe ni tawi uliyejiunganisha ndani yake, ile kazi ya Kristo, ile kazi ya uzalishaji inayotokana na mzabibu halisi inapeleka chakula kwenye matawi, inapeleka nguvu kwenye matawi, inapeleka maji kwenye matawi, inapeleka virutubisho kwenye matawi, na yale matawi yanachanua, yanatoa maua, yanatoa matunda, na yale matunda yanapoonekana sasa yanakuwa ni faida kwa tawi, yanakuwa ni faida kwa yule aliyezunguka, kwa yule aliyemzunguka.
ama kwa yule aliyezunguka lile tawi. Maana tawi ndio linalozaa matunda. Ukitoa matawi usitegemee matunda, ni mpaka yachipue mengine. Maandiko anasema atukuzwe yeye anayeweza kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tunayoyaomba, kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Kumbe ile nguvu inayotenda kazi sio ile inayotoka mbinguni, ni ile ambayo imeingia kwa njia ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Na hapo ndipo utakuta miujiza na matendo makuu ya Mungu yanatendeka kwenye maisha ya watu. Sio kwa sababu ya nguvu iliyotoka mbinguni, ni kwa sababu ya ile nguvu inayotenda kazi ndani yetu, inayotibuliwa na Roho Mtakatifu kutekeleza mapenzi ya Mungu katikati ya ile jamii. Na ndiyo maana Yesu akasema, nimewapa mamlaka juu ya pepo wachafu muwatoe. Maana yake ile ni nguvu, ile ni mamlaka, ile ni nguvu ya Mungu inaingia ndani ya mtu. Kwa hiyo sio Yesu tena aje kukemea, sio Yesu tena aje kuamuru, ni wewe, kwa sababu Yesu tayari yuko ndani yako. Tayari una mamlaka ya Mungu, una mamlaka ya kuzuia mambo mabaya, una mamlaka ya kuachilia mambo mema, kwa sababu ni Mungu anatenda kazi ndani yako. Ndio maana anasema atukuzwe Mungu anayetenda mambo makubwa kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Kiwango cha matendo makuu kinategemea wewe unaachilia nguvu ya Mungu kwa kiwango gani kupeleka kwenye tatizo. Kama nguvu yako ni ndogo, usitegemee kuona matendo makuu sawasawa na vile ulivyotarajia. Inategemea Mungu ulivyompokea ndani yako. Sio kama Mungu anaingia na nguvu kidogo. Inategemea jinsi ulivyompokea Mungu kwenye maisha yako. Ukimpokea Mungu na nguvu zake na uhalisia wake, utayaona yale matendo ya Mungu sawasawa na jinsi ulivyompokea. Kama umempokea katika hali dhaifu katika ufahamu wako, utayaona yale matendo yale yale ya kiwango kile kile ulichoamini na kutafakari. Ndio maana nasema anaweza kufanya zaidi ya vile tunavyoomba. Inategemea sisi tumeachilia nguvu tukiwa tumelenga katika eneo lipi. Maandiko anasema anatenda zaidi ya vile tuombavyo, lakini anahitaji kuona nguvu yake tunaitumiaje. Mtu wa Mungu unayenifuatilia sasa, wewe unaweza ukajua jinsi gani umemwamini Mungu. Kumbuka Mungu uliyemwamini ndiyo yule aliyetembea na Ibrahimu, ndiyo yule aliyetembea na manabii, ndiyo aliyetembea na kina Elisha, ndiyo yule aliyetembea na kina Samsoni, ndiyo yule aliyetembea na mitume na manabii, ndiyo yule yule aliyetembea na watakatifu waliotutangulia, ndiyo yule aliyetembea na Nuhu. Manake inategemea wewe umempokeaje. Ukimpokea na nguvu zake, atatekeleza mambo makubwa kwenye maisha yako sawasawa na jinsi ulivyompokea. Maandiko anasema yeye anatenda zaidi ya vile tuombavyo. Tumalize kwa andiko hili hapa, kitabu cha Waamuzi sura hii ya 6 na mstari wa 14. Anasema hivi: Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Bwana anamwambia Gideoni akiwa katika hali ya hofu. Mungu anapomtazama yeye anamuona ni shujaa, anamuona na nguvu, lakini jinsi anapojitazama yeye anajiona ni mnyonge, anajiona ni maskini, anajiona ni mdogo, anajiona hana nguvu. Lakini jinsi Mungu alivyomtazama na jinsi alivyoachilia nguvu ndani yake, anamwambia enenda kwa uwezo wako huu, utaenda kufanya mambo makubwa, utawaokoa ndugu zako, utaokoa jamii yako, utaokoa Waisraeli na majeshi ya Wamidiani. Maana Wamidiani walikuwa wameteka ile nchi, wameteka nyara, watu wanateseka, kila anayevuna wananyang'anya mazao yake, anayevuna karanga wananyang'anya, anayevuna mahindi wananyang'anya, anayevuna ngano wananyang'anya. Maanake walitumia muda wao mwingi kuhakikisha wanasababisha hali ngumu ya maisha kwa wana wa Israeli. Lakini maandiko yanasema Mungu anamwambia, sikiliza Gideoni, nimekutokea hivi leo, ninajua mateso mnayoyapitia. Anamwambia, yako wapi matendo ya Mungu tulioshuhudiwa na baba zetu? Mbona Mungu wetu ametutupa? Mungu anamwambia hapana, kuna kitu mlikiruhusu, kitu mlikiruhusu mkaanza kuabudu miungu mingine, ndio maana mmekutana na mambo haya, lakini sasa nakutuma, maana nimesikia kilio chenu. Maandiko anasema kwenye hii sura ya kwenye huu mstari wa 7, sura hii ya 6 mstari wa 7 anasema, kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Wamidiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi nimewaleta ninyi mkwe kutoka Misri, nikiwatoa katika nchi ya utumwa, nami naliwaokoa na mikono ya Misri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea. Nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Anasema wana wa Israeli walimlilia Bwana, wana wa Israeli wakamwomba Mungu, Mungu akatuma nabii. Alipomtuma nabii akapeleka ule ujumbe, wakasikia na wakaelewa. Walipoelewa kwa habari ya nabii, Mungu akaongeza akamtuma malaika. Alianza akamtuma nabii, baada ya kumtuma nabii akamtuma malaika wa Mungu. Alipomtuma malaika wa Mungu, huyu malaika kwenye mstari wa 11, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanae Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yametupata? Yako wapi matendo yake makuu ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huko na aliyetuleta huku kutoka Midiani? Anasema naye ametutia katika mikono ya Midiani. Sasa ametutupa, ametuleta kutoka huko Misri, na sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akamwambia, enenda kwa uwezo wako. Mungu alimuona Gideon ni shujaa, aliona ndani yake kuna nguvu, lakini yeye alijiona ni mnyonge, yeye alijiona hawezi, yeye alijiona hafai. Mungu akasema hapana, wewe ni shujaa. Mbinguni wanamtambua Gideon ni shujaa, duniani anajiona ni maskini, duniani anajiona ni mnyonge, duniani anajiona ni mwenye hofu, duniani anajificha, lakini kule juu wanatambua ni shujaa. Na ule ujumbe ulipokuja mbele yake unamwambia Gideon, enenda kwa uwezo wako ulionao, utawaokoa ndugu zako, utaokoa jamii yako, utaokoa jamaa yako, utawasaidia watu ambao wamekata tamaa. Kumbe kilichokuwa kinahitajika pale ni Gideon kuruhusu nguvu, kuachilia ile nguvu ya Mungu ambayo Mungu amempa kwa ajili ya kuleta ukombozi na wokovu mkuu kwa ndugu zake. Nataka nikusikizishe neno hili leo ya kwamba ndani yako kuna nguvu, ndani yako kuna mamlaka ya Mungu ya kiwango cha juu. Wewe haujajua tu, mbinguni wanakutambua wewe ni shujaa, lakini hapa duniani unajiona ni mnyonge, hapa duniani unajiona hufai, hapa duniani unajiona huwezi, hapa duniani watu wanakuvunja moyo, wanakukatisha tamaa, wanakuambia hufai, wanakuambia huwezi, wanakuambia huna chochote. Kwa nini? Kwa sababu ya hofu. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuamini. Biblia inasema yeye aliyemwamini Kristo anaingia ndani yake na Kristo anaingia ndani yake. Kwa hiyo wanakuwa kitu kimoja. Ndio maana Yesu anasema peke yenu hamwezi kufanya lolote. Kwa kama umeweza kufanikiwa kufanya mambo ya kimungu, usijihesabu kwamba ni wewe, ni kwa sababu na Mungu yuko ndani yako, alikuwezesha. Na kama alikuwezesha, hajaacha kukuwezesha. Maandiko yanasema enenda kwa uwezo wako utafanya mambo makubwa. Enenda kwa uwezo wako utatoka tabuni. Enenda kwa uwezo wako utaondoa mabaya yanayokusumbua, kwa sababu mamlaka uliopewa na Mungu wa mbinguni, hiyo ndiyo inayotosha kukusaidia. Maandiko yanasema enenda kwa uwezo wako utawaokoa. Paulo naye anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye anatenda mambo makubwa kuliko yale tuyaombayo ama tuyawazayo. Kwa nguvu yake anatenda yeye, lakini anatenda akiwa wapi? Akiwa ndani yetu. Kwa hiyo na kusihi kwa jina la Yesu na kukuelekeza maneno haya ya kwamba ingia katika utendaji, dhihirisha kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, maana usipodhihirisha utapata hasara. Mungu hana hasara, wewe ndio utakayepata hasara. Umepewa umeme kwenye nyumba yako, lakini una hofu, hata huwezi kuweka balbu ya taa, huwezi kuweka balbu kwenye chumba chako ili upate mwanga. Anayepata hasara sio Sio TANESCO peke yake, pamoja na wewe. Maana TANESCO wanapokupa umeme, wanachokilenga kwanza wao watapata faida, lakini pia wewe utapata faida pale utakapotumia ule umeme. Sasa ile nguvu ya Mungu ambayo Mungu ameweka ndani yako, usipoitumia utapata hasara wewe. Utapata hasara. TANESCO watagawia hiyo nguvu, huo umeme watagawia watu wengine, watanyosha nguo zao, watatoka wakiwa wamependeza, wataendesha viwanda vyao, watapata faida. Wenye mashine watasaga unga, watapata fedha. Lakini wewe umepewa umeme, ufungi hata balbu, huna chochote unachokitumia, manake wewe unapata hasara. Manake ule umeme hauna faida. Ni sawa sana kuwa na nguvu za Mungu ndani yako, halafu hauziingizi kwenye vitendo, wewe unapata hasara. Sio Mungu anapata hasara, wewe ndio unayepata hasara. Kwa sababu Mungu ni limited. Mungu amejitosheleza, ni yeye yuko vizuri, hana shida, hana changamoto. Hakuna jambo la kumtikisa wala kumtisha, wala hakuna jambo linaloweza kumuogopesha. Lakini utakaposhindwa kutumia nguvu yake, wewe ndio utakayeingia kwenye tabu. Na mimi nakushauri kwa jina la Yesu, tumia nguvu uliyopewa na Mungu. Mungu ameweka nguvu ndani yako, umeokoka, umemwamini Yesu, halafu unakubali muovu aendelee kukutesa. Maana yake unapata hasara. Unapata hasara kubwa. Huwezi kupata faida kwa sababu nguvu iliyoko ndani yako imeletwa na Mungu ili kuletea faida. Ndio maana Yesu akasema, peke yenu ninyi hamwezi kufanya neno lolote isipokuwa mtakapokuwa ndani yangu nami ndani yenu. Hapo ndipo mtakapozaa matunda, hapo ndipo mtakapofanya mambo makubwa, hapo ndipo mtakapofanya ishara na maajabu mengi. Mtu anayefanya maishara na maajabu mengi, huyo amejitambua. Yule asiyejitambua, huyo ndiye anaweza kupiga kelele na kulalamika. Lakini yule anayejitambua hahangaiki, maana anajua nguvu amepewa. Gideon anaambiwa na malaika wa Mungu, enenda kwa nguvu zako, enenda kwa uwezo wako huu ulionao, utashinda. Na wewe enenda kwa nguvu zako, nenda kasababishe maajabu, nenda kasababishe miujiza kwenye maisha yako, nenda kasababishe matendo makuu kwa kupitia nguvu uliyopewa na Mungu. Maana usipoitumia hasara ni kwako, hutapata faida kwa sababu haujaitumia, bali utapata hasara kwa sababu nguvu umepewa na hauitumii. Ndio maana Yesu akasema, mkiamini mtafanya makubwa zaidi ya haya ninayoyafanya mimi, maana mimi naenda kwa Baba. Kwa hiyo kwa njia ya imani utakapokuwa umemwamini Kristo vema na kulishika neno lake na kuingiza kwenye vitendo, ninaamini Mungu atasimama na wewe. Utabarikiwa mno, utafunguliwa kila eneo, utakuwa msaada kwa jamii iliyokuzunguka. Jamii iliyokuzunguka itakapofika kwako itapata suluhisho la magumu wanayopitia. Wale waliofungwa watafunguliwa. Madhabahu zilizoshikilia ukoo wenu na ndugu zako zitabomoka, zitakuachia, kwa sababu ile nguvu uliyopewa utaitumia kwa faida. Ndio maana tunaona Gideon, yeye alichoanza, alianza kusikiza maelekezo ya Mungu. Mungu akamwambia bomoa madhabahu ya baba yako, akaibomoa. Jenga madhabahu ya Mungu, akajenga. Kusanya watu, akawakusanya. Waelekeze kupigana vita, waelekeze. Mungu akaanza kumwelekeza. Walipoingia vitani akashinda. Kwa nini? Kwa sababu alienenda kwa nguvu aliyopewa na Mungu. Na Mungu amekupa nguvu, nami nakuelekeza kwa jina la Yesu, tumia nguvu uliopewa na Mungu sawasawa na maandiko, utayaona matokeo. Mungu akubariki na kukulinda na kukupa amani. Tukutane siku nyingine, siku ya Jumatano. Nami naenda kukuombea sasa. Baba, katika jina la Yesu, nakusihi na kukuomba usiku wa leo umsaidie mtu huyu anayenisikiliza sasa na kunifuatilia katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako Mungu kamwezeshe, ile nguvu uliyoiweka ndani yake ikafanyike kuwa baraka na nguvu ya kuyabadilisha maisha yake. Maana ile nguvu unayoiweka ndani yetu, kazi yake ni kubadilisha, kuondoa vitu vibaya na kuleta vitu vizuri, kuondoa mabaya na kuleta amani. Maana wewe Mungu unakaa ndani yetu, hakuna sababu ya kuwa na mashaka na hofu. Paulo anasema wewe utukuzwe kwa sababu unafanya mambo makubwa kwa sababu ya nguvu ulizoweka ndani yetu. Nasi tunakushukuru Bwana kwa sababu tutatenda makuu, tutatenda makuu, na wewe utawakanyaga watesi wetu, maana ni mkono wako ndio ulioruhusu kuyafanya haya kwa ajili ya heshima na utukufu wa jina lako. Namuombea na kwa jina la Yesu umbariki, umlinde, umpe kusimamia neno lako la uzima, aliingize kwenye vitendo ili ayaone matokeo. Sifa na utukufu ni za kwako. Natamka baraka na neema katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Mungu akubariki. Tukutane siku ya Jumatano muda kama huu. Shalom.